Away from Easter festivities, the ongoing rains have left a trail of destruction in Nyora and Kabuto villages in Migori County after River Kuja broke its banks. Homes were destroyed, leaving many residents out in the cold and farms in the ruins. The residents say the rains, which come after a long dry spell, destroyed the dikes that were built under the national government's special programs in 2014. The residents also expressed concern after the only health facility in the area, Kabuto Dispensary, was submerged, making it inaccessible. They're now appealing for assistance for rebuilding and a solution to the flooding challenge.
Nimekuja hapa hospitalini jameni, sijapata hata daktari. Nimepata kama daktari hayuko, na mtoto wangu ako mgonjwa, hata sijui nitafanyaje. Kwanza hata vile nitaenda hospitali huko Ngera hakuna, sijui mwenye hata anaweza kunipitisha huko ndio nifike. Sasa nimekwama na mgonjwa, mi naye sina hata macho, macho yangu ni mbaya.
Hii mafuriko ya mwisho ilikuwa Jumatatu hii wiki, na hiyo Jumatatu kila kitu, kila mahali hapa ilikuwa maji. Maji ilianza kutokea huko juu ikapasua hapo juu sehemu ya dike hapo ikapasuka. Sasa maji yakatoka huko mtoni yakaingia huko kwenye makazi. Kutokana na hayo tumeona mahindi yameharibika, kuna viazi hapa vimeharibika, kuna nyanya zimeharibika, kuna hata mifugo hazina chakula za kukula kwa sababu kila mahali ilikuwa ni maji.
Huwa wakati mvua ikinyesha mwezi kama huu tunakuwa na shida ya maji. Kwa hivyo serikali alikuja na mpango ya kuweka dike, lakini tangu hiyo dike iwekwe, hapo nyuma tulikuwa tuko na afueni kidogo, lakini kuanzia Monday wiki hii mvua ilinyesha mpaka ikakatika dike. Kwa hivyo dike ilipokatika, maji yalijaa mahali pote hapa. Sasa maji iliharibu mifugo yetu.
Quite unfortunate. Now, moving away from destruction, the opposition Azimio la Umoja coalition has expressed concern.